Bana, siku ya jana tulishuhudia kauli ambayo ilitolewa na Chadema kupitia afisa habari wake ambaye aliweza kutoa barua ambayo ilikuwa inahusiana na juu ya Lissu kutaka kuuawa. Sasa wakati taarifa hiyo inatolewa, watu wengi zaidi waliweza kuiangalia na ni kama ilichukua taharuki na kila mmoja akawa anashangaa hii imekuwa vipi na kwa nini hili jambo linataka kutokea. Sasa wakati kila mmoja anajiuliza kwa nini hili swala linataka kutokea, bana, rasmi serikali pia kupitia msemaji wake Jairus Msigwa kwa siku hii leo amefunguka mengi zaidi, akasema kwamba taarifa hiyo ni taarifa ya uongo na serikali haiwezi kufanya hivyo. Takumbuka barua ambayo ilitoka kwa siku ya jana moja kwa moja ilikuwa inaelekeza moja kwa moja juu ya Lissu kuuawa au kupewa sumu. Sasa serikali leo imeweza kukanusha kupitia Msigwa. Msigwa amesema kwamba serikali inaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema Msigwa bana kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kauli ile ambayo chama cha Chadema iliweza kutoa kwa siku ya jana na kusema kwamba huenda Lissu akauawa, na wengi wakawa wanasema kwamba hatuna imani na maisha ambayo anaishi Lissu sasa hivi, kwa sababu mara ya kwanza alipigwa risasi nje tu na maeneo ya bunge, lakini taarifa zile mpaka leo hii hazijai kutolewa na maisha mengine pia kila siku yanaendelea. Sasa hayo akiwa yanaendelea, maswali yameibuka mengi zaidi kwamba kwa nini taarifa hii iwepo, na hata kama ni uongo, kwa nini ukaja uongo wa kupewa sumu na kutaka kuuawa? Kwa nini usije kitu kingine na sio hichi kitu ambacho pia watu wengi wametaka kufahamu kwamba hii inakuwaje? Na nikawa na sio mbaya zaidi nikusogezee hii hapa juu ya kauli ya serikali, lakini pia na kauli ya Chadema ambayo waliweza bana kuzungumza kwa siku hiyo ya jana. Unafikiri kwa nini hizi fununu zipo? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV. Lakini wewe unafikiri au unahisi kwamba hii issue ipo kwa sababu ya kuweza kupusha ajenda ya kuweza kushinikiza Lissu aachiliwe, au imekaaje? Kwa sababu ni kama watu hawaelewi hivi mapicha picha ambayo yanaendelea. Lakini naamini kabisa hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa viongozi ambao ni wasikivu. Naamini pia hata swala hili pia tayari limeshamfikia na watafanya decision ambayo inaeleweka na mwisho wa siku mambo yatakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo taarifa hiyo iko hivyo na tutaendelea kutaarifu taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.